Mungu anapotaka kubadilisha maisha ya mtu anatumia vitu vitatu. Cha kwanza, anakupa vision, anakupa maono. Wakati wote Mungu anapotaka kubadilisha maisha yako, usisahau hili jambo, atatumia vitu vitatu. Cha kwanza, atakupa maono. Maono ni picha ya mpango wa Mungu kuhusiana na maisha yako. Kwa atahakikisha amekupa picha yake inayohusiana na maisha yako. Cha pili, atakupa direction, atakupa mwelekeo. Maana yake atakuonyesha njia unayopaswa kuiendea ili utimize maono aliyokupa. Kwa atakupa vision, lakini hata kuacha kwenye vision yako, atakupatia direction. Cha tatu, atakupa revelation, atakupa ufunuo, ambao maana yake ni udhihirisho endelevu wa mambo ya Mungu yaliyojificha yanayohusiana na hatima yako. Naamini spidi yangu inatosha kunifuatilia vizuri. Sema amen kama unanifuatilia. Kwa anakupa maono. Ukiishia kwenye maono bila kupata mwelekeo, direction, utadumaa. Ukiishia kupata maono na mwelekeo bila kupata revelation, utadumaa pia. Lazima haya mambo matatu yapatikane wakati wote unapotaka kubadilisha kiwango cha maisha yako. Sasa maono yanakupa uhakika wa kwamba unachokifanya Mungu anahusika. Ndio kazi ya maono. Maanake ninapopata maono kwa Mungu yananipa assurance ya involvement of God in what I'm doing. Kwa nikisema nimepata maono kwa Mungu, maanake nina uhakika wa uwepo wa Mungu katika kitu ninachokifanya. Direction inakupa focus au mwelekeo thabiti wa kufuata kitu Mungu alichokupa. Revelation au ufunuo unakupa mwongozo wa kila siku kulingana na mabadiliko ya kimazingira. Sasa maono yanaweza akatolewa mara moja, mwelekeo Mungu anaweza akakupa mara moja, lakini personal revelation huwa ni kitu endelevu cha kila siku. Sasa moja ya kitu kinachokosekana sana kwenye kutembea kwetu na Mungu ni kukosa ufunuo binafsi, personal revelation. Na kuna aina tatu inapofika kwenye swala la ufunuo. Ya kwanza tunaita corporate revelation, ufunuo wa jumla au ufunuo wa watu wote. Biblia inavyosema, sasa neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote, inawakataza watu uovu. Manake ni kitu cha jumla. Neema ya jumla inakusaidia kuanza. Ufunuo wa jumla unakusaidia kuanza, hauwezi kukusaidia kumaliza. Lakini pia kuna third party revelation, mafunuo unaweza kuyapata kuhusiana na maisha yako kupitia mtu mwingine. Mungu anaweza kutumia mtu mwingine kusema na wewe, lakini mafunuo hayo pia hayawezi kukusaidia kukamilisha kitu Mungu alichokuitia. Yatakusaidia kuanzisha kitu Mungu alichokuitia. Ndio maana ukitegemea kuishi kwa ufunuo wa watu wengine, huwezi ukafika kiwango cha juu ambacho Mungu anataka ukifikie. Sasa personal revelation, mafunuo binafsi kati yako wewe na Mungu, hayo ndio yanaweza kusababisha wewe ubadilishe viwango kwenye maisha yako. Kwa nataka ni narrow down sasa, niende ndani zaidi kutembea katika mafunuo binafsi kati yako wewe na Mungu ili kwenda kiwango cha juu zaidi. Kwa sababu naamini kila mmoja hapa tunatamani kwa namna moja au nyingine kwenda kiwango ambacho hatujawahi kukifikia. Lakini ili uende katika kiwango ambacho hujawahi kukifikia, lazima uwe na aina ya ufunuo ambao hujawahi kuwa nao. Na ufunuo huu hauwezi kupata tu kwa mtu. Unatakiwa upate kutokana na mahusiano yako binafsi wewe na Mungu, kwa sababu ni ajenda yako kati yako wewe na Mungu.
Kuna vitu Mungu anaweza akatumia mtu mwingine kukuambia, lakini kuna level Mungu hawezi kutumia mtu mwingine kukuambia, lazima akutane na wewe katika eneo lako ili azungumze na wewe. Sema amen kama unanielewa. Sasa kwa nini mafunuo binafsi ni muhimu? Personal revelation. Nitakupa sababu za msingi tatu. Sababu ya kwanza, ufunuo binafsi kati yako na Mungu ni muhimu kwa sababu Mungu anajidhihirisha kulingana na ufunuo ulionao juu yake. God manifests himself at the level of revelation you have with him. Mungu hajidhihirishi kulingana na ufunuo mkubwa wa kanisa tulionao kwa pamoja. Akijidhihirisha kwa ufunuo mkubwa wa kanisa, utaleta impact ambayo ni corporate, lakini kwenye maisha yako binafsi hautaona matokeo. Ndio maana ukitegemea ufunuo mkubwa wa pamoja, unaweza ukaona matokeo makubwa yanayoonekana, lakini huwezi ukayaona kwako binafsi. Alafu utasema hapa kuna uongo. Sio hivyo. Kukiwa na ufunuo mkubwa lazima utafsiriwe kwenye maisha yako ili upate matokeo ya kwako. Kwa kuna ufunuo ambao unasaidia JRC kuendelea mbele na kuwa hivi ulivyo, lakini kuna ufunuo unaohitaji wewe binafsi ili uvuke viwango kama kanisa linavyovuka viwango pia. Ukiukosa, kanisa litakuwa linavuka viwango, alafu wewe hauvuki viwango. Alafu utafikiri kuna unadanganywa, lakini kumbe ni kwamba umekosa kitu ambacho kitakusaidia. Kuna mtu ananielewa vizuri hapa? Sasa Mungu ana dimension nyingi, ana maeneo mengi ya kujidhihirisha kwetu, lakini hajidhihirishi kwa sababu anao uwezo. Anajidhihirisha kwa sababu wewe unafahamu jua hilo eneo ambalo unataka ajidhihirishe. Kwa hiyo unapongeza ufunuo wako juu ya Mungu kwenye dimension nyingine, unamruhusu kujifunua katika hayo maeneo ambayo mwanzo alikuwa hajajifunua kwako. Na nitakuonyesha kwenye maandiko. Wako watumishi wa Mungu kwenye Biblia ambao walimjua Mungu kwenye upande mmoja, lakini upande mwingine hawakumjua. Na Mungu alijifunua kwenye upande huo, lakini upande mwingine hakuweza kujifunua. Yohana Mbatizaji alimjua Mungu kama Mungu anayeokoa, na watu walimfuata, akahubiri Injili, watu wakaokoka. Lakini hakumjua Mungu anayeweza kumlinda na kumwokoa na mkono wa Herode. Akakata kichwa, akafa. Yuko mtumishi kwenye Wafalme wa Pili ambaye alimjua Mungu kama mtumishi nabii, lakini hakumjua Mungu kama anayeweza kumtajirisha. Akafa akiwa mwenye upako, akaacha watoto na mke wake mjane wakiwa na madeni. Mungu hajidhihirishi kwa sababu ana uwezo wa kila kitu. Mungu anajidhihirisha kwa sababu ya kiwango cha ufunuo ulichonacho juu ya hilo eneo. Sema amen kama unanielewa. Sasa kusoma Biblia yako, Mungu amejidhihirisha katika maeneo mengi sana, lakini nitaweka maeneo 7 makubwa ambayo unayaona kwa haraka sana Mungu anajidhihirisha nayo. Na ninapoyasema haya, kabla sijaendelea mbali sana, nataka uelewe kwamba katika kitu ambacho unakifanya sasa hivi na level iliyoko sasa hivi, ina maana kuna dimension ya Mungu ndio unayojua zaidi kuliko dimension nyingine. Sasa kama kiwango kinachofuata kinahitaji ufahamu tofauti na ulionao na ufunuo tofauti ulionao, ukichelewa kuupata unachelewa kupanda viwango. Sehemu ya kwanza Mungu anajidhihirisha, ukisoma Kutoka sura 17 mstari wa 11, anajiita Jehovah Nisi, na huwa tunaimba. Anajiita Jehovah Nisi, God is my refuge. Mungu ni kimbilio langu. Mungu ni sehemu yangu ya kujificha. Anajidhihirisha hivyo. Kwa kuna watu katika maisha yao hawana shida na kumjua Mungu kama anayewasaidia wanapokuwa na shida, wanamkimbilia, anawalinda, anawatetea. Hilo eneo hawana shida. Na inawezekana Mungu ametembea na wewe katika eneo kwa muda mrefu sana, lakini kiwango kinachofuata kinahitaji ufahamu tofauti na dimension tofauti ya kujifunua kwa Mungu katika maisha yako. Eneo la pili, Mungu anajidhihirisha, anajiita Jehovah Jireh. Mwanzo 22 mstari wa 13 na wa 14. Mwanzo 22 mstari wa 13 na wa 14. Jehovah Jireh, Mungu mpaji wetu, God our provider. Hii ndio ile Daudi anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Pale maana yake anachosema, najua Mungu ana dimension nyingi sana, lakini wakati nilioko namhitaji Mungu kama Jehova Jireh, sio kama Jehova mwingine. Anajidhihirisha kwenye hilo eneo. Na wewe unapoenda kiwango kipya lazima ujue unamtaka Mungu wa revelation gani ili ajidhihirishe katika aina hiyo ya revelation ambayo unaitaka katika maisha yako. Sema amen kama unanielewa. Namba 3, Mungu anajidhihirisha kama Jehova Rafa. Kutoka 15 mstari wa 26. Jehova Rafa, Mungu anayeponya. Kuna watu wana shida pengine katika ile eneo kwamba yeye akiugua au magonjwa hayamsumbui kwa sababu tayari ameshamjua kama Mungu ni Jehova Rafa. Lakini kumbe hatua anayoendea sasa hivi anamhitaji Jehova Jireh ili ampatie, amsaidie mafanikio yake katika biashara, katika fedha na katika kazi. Lakini eneo analolijua yeye ni Jehova Rafa tu. Sasa huwezi ukamtumia Jehova Rafa katika uhitaji wa Jehova Jireh. Unahitaji personal revelation. Na ukweli ni kwamba huwezi ukakopa maono ya mtu mwingine. Maono yangu mimi yatanisaidia mimi katika eneo langu, haiwezi kukusaidia wewe katika eneo lako. Kwa hiyo mwingine akitoa ushuhuda juu ya Jehova Jireh, alafu wewe hujamjua, unamjua kama Jehova Rafa, hautafaidika na Mungu anayewasaidia kama mtoaji. Utaona wengine akiwapatia, akiwasaidia, akifanikiwa. Wewe hauna shida. Magonjwa si sehemu yako, hauugui miaka yote 10, ukumbuke lini umekunywa dawa. Lakini kwenye eneo la kupata vitu kwenye maisha yako kuna mgogoro. Ni kwa sababu umemjua Mungu upande mmoja, upande mwingine hujamjua. Level unayotaka kwenda, ina maana lazima umtafute Mungu wa aina hiyo kwenye kujidhihirisha kwa namna hiyo. Sema amen kama unanielewa. Namba 4 anaitwa Jehova Shalom. Jehova Shalom. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura 6 mstari wa 24 au Isaya sura 9 mstari wa 6, Jehova Shalom manake Mungu amani yetu, God our peace. Mungu ambaye anaweza kutuliza dhoruba. Mungu ambaye anaweza kutuliza vurugu. Mungu ambaye anaweza kunipa amani ya ndani na nje. Wako watu hawana shida kujifunua kwa Mungu katika eneo hilo. Nakupa tu maeneo machache ili ninapokuja kuelezea baadaye unielewe ninapozungumza kupata mafunuo binafsi juu ya Mungu wa kiwango kipya ambayo unayemtafuta. Sehemu nyingine anajiita Jehova Raah, R-A-A-H, ambayo maana yake Mungu mchungaji wetu, our shepherd. Ndio Yesu anasema mimi ndio mchungaji mwema. Maana yake watu wa namna hii ni watu wanaoamini katika divine direction. Hawana shida kumsikia Mungu akiwaambia hii ndio njia ya kupita, hii ndio njia ya kupita. Wanaweza kuwa na matatizo kwenye maeneo mengine, lakini katika eneo hilo kujifunua kwa Mungu kwao kuko dhahiri sana. Anakuambia mimi siwezi kumiss sauti ya Mungu kuhusiana na anachotaka kusema. Lakini maeneo mengine unamkuta anahangaika nayo. Maana yake ana dimension moja ya Mungu, sehemu zingine amezimiss. Sehemu nyingine Mungu anajidhihirisha kama Jehova Tsidkenu. Jehova Tsidkenu, Mungu mwenye haki. Ukisoma Yeremia sura 23 mstari wa 6. Mungu mwenye haki. Mungu mwenye haki anayeweza kukutetea unapotaka kuonewa. Mungu mwenye haki anaweza kukuwezesha kushinda baadhi ya changamoto zinazokufanya Mungu awe mbali na wewe. Kuna watu wana shida na hilo eneo. Na mwisho anajiita Jehova Shammah. Sasa nimesema yako mengi, nimechagua machache. Yako mengi. Ambayo maana yake Mungu ambaye yuko nasi kila wakati. Ever present God. Kuna watu wana shida kutembea na Mungu na uwepo wake. Lakini Mungu anayetembea naye ameshindwa kuwasaidia kuwapatia wanachokihitaji kwa sababu ni equation mbili tofauti. Sema amen kama umenielewa. Sasa unapotamani kwenda kiwango kingine, lazima ujue kiwango cha sasa hivi amekufikisha au umefika ukiwa na ufunuo gani wa Mungu juu yako, na kiwango unachokwenda unahitaji ufunuo wa namna gani wa Mungu ili ufike unakokwenda. Sababu ya pili, kwa nini muhimu kuwa na personal revelation? Kwa sababu kwenye kila majira mapya ya maisha yako, kwenye kila majira mapya ya maisha yako yanahitaji ufunuo mpya wa Mungu unayetembea naye.